Katika mataifa ya Afrika Mashariki, kosa la uhaini ndilo hupewa uzito wa juu zaidi miongoni mwa makosa yote ya jinai. Kosa hili huhusishwa na moja kwa moja na jaribio la kuhatarisha usalama wa taifa au kupindua serikali halali. Endapo mahakama za juu zitathibitisha kuwa mtu anayefanya kosa hilo, hukumu yake huwa ni kifo kwa kunyongwa, kulingana na sheria za nchi husika. Nchini Tanzania, tangu kupata uhuru wa miaka zaidi ya 60 iliyopita, mashitaka ya uhaini yalisajiliwa mahakamani hayajazidi matano. Kati ya mashitaka hayo kuna kesi maarufu ya mwaka 1982 ambapo watu 19 wakiwemo maafisa 14 wa jeshi walishitakiwa kwa kupanga njama za kupindua serikali na kutaka kumuua rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere. Mashitaka mengine yanajumuisha kesi ya mwaka 1988 dhidi ya aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na wenzake waliotuhumiwa kwa vitendo vya kuhatarisha usalama wa taifa. Kwa sasa kuna kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye yupo mahabusu akisubiri kusikilizwa kesi yake hiyo. Endapo mahakama itathibitisha tuhuma hizo, huenda ikatoa hukumu kali kulingana na sheria za uhaini.
Shauri hili liko hapa chini kwa kitu kinaitwa mwenendo kabidhi au committal proceeding, kwa maana kwamba mahakama hii ya Kisutu haina kisheria mamlaka ya kusikiliza shauri kufanya chochote. Mamlaka yake hapo yanaishia kwenye kufanya inquiry, kwa maana kufanya uchunguzi, then upelelezi ukikamilika sasa ndo jamhuri wa faili hati ya mashtaka kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo ni mahakama ambayo kwenye makosa kama haya ambayo yanasikilizwa mahakama kuu iko too limited kwenye kufanya maamuzi.
Mnamo mwaka 1988 Mahakama Kuu ya Zanzibar ilimtia hatiani mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Maalim Seif Sharif Hamad kwa kosa la uhaini. Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Licha ya uzito wa kosa hilo ambalo kwa kawaida huweza kuadhibiwa kwa kifo, Maalim Seif alinusurika adhabu hiyo kali. Swali la msingi, nini kilimwokoa Maalim Seif dhidi ya hukumu ya kifo?
Ni kesi ambayo walishtakiwa kwa uhaini kule Zanzibar akiwa na Duni Haji nakumbuka, lakini walishinda ile kesi kwa sababu majaji walisema Zanzibar sio nchi. Ili uweze kufanya kosa la uhaini, kigezo cha kwanza lazima kosa la uhaini liwe dhidi ya nchi. Sasa Zanzibar haikuwa nchi. Kwa hiyo ni kosa la uhaini lina vigezo vingi sana. Kwa kila kesi inaamuliwa kutokana na mazingira yake. Kwa kesi ya Maalim Seif ilikuwa katika mazingira hayo.
Kenya, Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki ambayo yamewahi kufungua mashtaka ya uhaini dhidi ya watu kutoka kada mbalimbali, wakiwemo wanasiasa, wanaharakati wa haki za binadamu na hata wasanii. Mashtaka haya mara nyingi huibuka katika mazingira yenye mvutano wa kisiasa au kijamii, na athari zake huenda mbali zaidi ya mahakama. Vincent Mugwai, mchumi na profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambaye anafuatilia kesi ya ndugu yake mwanasiasa wa upinzani Tanzania.
Mimi ninavyojua ndugu yangu sio mhaini. Nafikiri kati ya watu wanayependa sheria zifuate mkondo wake ni Lissu. Ndio maana maisha yake yote mimi ni ndugu yake. Ndio maana kuna wakati amesema kwamba ikiwezekana basi ongeza muda wa utawala, badala ya kufanya uchaguzi mwezi wa 10, basi ongeza hata mwaka ikiwezekana, ili sasa mambo mengine ya sasa. Huyo sio mtu ambaye anataka kubadilisha utawala kwa mbinu ambazo sio za haki.
Je, uwepo wa kesi za uhaini nchini Tanzania unahusiana na siasa za kiushindani? Swali hili limekuwa gumzo katika mijadala ya kisiasa, hasa kutokana na historia ya mashtaka ya uhaini dhidi ya viongozi wa upinzani. Miongoni mwa waliowahi kukumbwa na kesi ya aina hii ni Juma Duni Haji, mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar, ambaye alishtakiwa kwa kosa la uhaini na kukaa jela gerezani takribani miaka 3.
Kaambia wewe ukitaka wasitoke basi kesi ni uhaini. Kwa hivyo tukasingiziwa uhaini. Tumekaa miaka 3 jela, hakuna ushahidi hata kerenyenje kwa lugha ya kwetu. Lakini ndo ukishashtakiwa uhaini manake huna dhamana. Kwa hivyo watawala wanapata wanalotaka, wamekudhibiti. Kwa Kwa hivyo kubwa ikawa sisi kwenda mahakamani na kurudi, ushahidi haujakamilika, ushahidi haujakamilika, ushahidi haujakamilika, hakukuwa chochote.
Adhabu ya kifo inayohusiana na shitaka la uhaini ni miongoni mwa makosa ya juu zaidi katika nchi yoyote duniani. Kwa kuwa kosa hili linahusisha jaribio la kuhatarisha usalama wa taifa au kupindua serikali halali, linaangaliwa kwa umakini wa hali ya juu na vyombo vya sheria.
Shauri hili lina maslahi ya umma la kisiasa. Jumuiya ya kimataifa inataka kujua huyu mhaini alifanya uhaini kwa namna gani. Kwa hiyo wananchi, wanachama wake, yeye ni kiongozi wa kisiasa, wanataka kufahamu uhaini ulikuwaje, familia yake na jumuiya jumla ya kimataifa inataka kujua. Kwa hiyo ni shauri ambayo halipaswi hata kwa namna yote ile kucheleweshwa. Itakuwa lisikilizwe kwa haraka, hatima ya wananchi wanaoongoza jumuiya ya kimataifa ijulikane.